Binafsi na naamini watu wengi watapokea hivyo. Binafsi nimeyapokea very positive, lakini pia naona kama kuna njia, yani naona kama kuna maisha mapya yanakuja kwa maana ya upinzani, lakini kwa taifa zima binafsi. Lakini pia kwenye hili jambo kunaweza kukawa na mawazo aina mbili au fikra za aina mbili. Mtu anaweza kalifikiria kwa mlengo wa kisheria, lakini mtu mwenye akili ndogo anaweza kalifikiria kwenye mlengo wa kisiasa. Lakini kitu kilichofanyika leo ambacho DPP amekifanya hakipo kwenye mlengo wa kisiasa, ni utaratibu wa kisheria ambao DPP anao kupitia sheria yake inayomuongoza. Na kwa reference tu nataka niitaje hiyo sheria ili kusiwe na kelele nyingi hapo baadaye. Sheria inayomuongoza DPP inaitwa The National Prosecution Service Act, Revised Edition 2019. Sheria hii ukiangalia kifungu namba 8 kinampa mamlaka DPP anavyotaka kuprosecute kesi yake au anapotaka kuendesha kesi yake au kufungua kesi, lazima aangalie vitu vinne. Miongoni mwa hivyo vitu vinne kuna kitu kinaitwa public interest. Na kwenye kumwachia Mbowe leo ametumia hicho kipengele kinaitwa public interest. Ameangalia kesi hii toka imeanza, inavyoelekea, gharama zinazotumika, muda unaotumika. Je, kuna public interest hapo baadaye kwenye hii kesi? Public interest ni maslahi ya umma. Kwa hiyo kama ni maslahi ya umma, ameshatafakari. Je, hii kesi ya Mbowe nikiendelea nayo kuna maslahi ya umma yatarudi, au je taifa linapoteza zaidi au linapata zaidi? Kwa hiyo alichokifikiria na kufuata sheria hii inayomuongoza, amegundua kwamba taifa linapoteza zaidi na sio kugaini, kwa sababu jaji na mawakili wa serikali kwenye kesi special kama hizi wanalipwa kwa siku. Jaji kama mnavyojua hakutokea Dar es Salaam, ametokea mkoa mwingine, kwa hiyo analipwa kwa siku. Lakini ukiangalia na changamoto nyingine nyingi sana za uendeshaji wa hii kesi. Kwa hiyo ameangalia tu kipengele cha public interest. Lakini pia akishaangalia hicho kipengele cha public interest, kuna sheria tena inaitwa The Criminal Procedure Act, sheria ambayo wanaitumia kuendesha makesi yote ya jinai. Sasa kwenye sheria hii pia imempa mamlaka tena DPP kifungu namba 91. Hii sheria inaitwa Criminal Procedure Act Revised Edition 2019. Mtu yoyote anaweza kuisoma kwa sababu iko wazi. Kifungu namba 91 kinasema hivi: wakati wowote kabla ya hukumu haijafika, wakati wa hukumu haujafika, DPP anaweza akaitoa kesi kwa kitu kinachoitwa nolle prosequi. Nolle prosequi ni document ambayo DPP anaiandikia mahakama kwamba sina haja ya kuendelea na kesi kwa huyu mtu, au sina haja ya kuendelea na kesi kwa huyu mtu. Lengo ni nini? Ameshatoka kwenye sheria yake inayomuongoza, inayoangalia hizo aina nne za uendeshaji wa kesi, anarudi huku kwenye nolle inayompa mamlaka kwamba muda wowote kabla ya hukumu, na amefanya hivyo hivyo, ameiondoa kesi kabla ya hukumu, kwa sababu hukumu ikishatoka huwezi kusema na enter nolle prosequi. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa Watanzania, twende zaidi kwenye sheria inasemaje. Lakini pia imekuwa ni issue kwamba Mbowe ameachiwa, Mbowe ameachiwa. Sio wa kwanza Mbowe kuachiwa kwa nolle prosequi. Tanzania hii ofisi ya DPP ipo kila mkoa. Kila siku mahakamani watu wanaachiwa kwa nolle prosequi. Kwa hiyo isiwe ni ajenda kwamba kwa nini Mbowe ameachiwa kwa nolle prosequi. Ni sheria, lakini pia kila siku watu wanaachiwa kwa nolle, ila hawafahamiki kwa sababu they are not a public figure. Yani ni watu ambao hawafahamiki, sio maarufu. Lakini Mbowe kwa sababu ni maarufu, ni mtu mkubwa, ni mwenyekiti wa chama cha upinzani ambacho ni kikuu nchini, kwa hiyo anaonekana kama kwa nini Mbowe? Lakini tunaona mahakamani kila kukicha DPP anaita nolle kwenye zile kesi ambazo anaona hazina public interest, zaidi zaidi anaona akiendelea nazo atapoteza muda na gharama, na gharama zinazotumika ni mali za wananchi, ni kodi za wananchi. Kwa hiyo mimi kwanza nimpongeze DPP. Naona tuna DPP wa kipekee. Lakini angekuwa DPP mwingine anaangalia mambo ya kisiasa, angesema nikimtoa Mbowe nitaonekana mbaya kwa upande fulani, au kwa serikali nitaonekana mbaya, au kwa Chama cha Mapinduzi nitaonekana mbaya. Lakini yeye hajataka kuingia kwenye political issues, hajataka kuingia kwenye mvutano wa vyama vya siasa. Yeye amedili na hizi sheria mbili.
Kwa hiyo DPP yuko sahihi kabisa. Hizi sheria mbili ndio zinampa mamlaka. Na vizuri zaidi kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanafuatilia hii kesi. Hakuna asiyejua kwamba hakukuwa na kesi pale. Hakuna asiyejua. Je, DPP kama mwananchi wa kawaida anaona hakuna kesi, je, DPP anaonaje? Maanake alishaona muda mrefu, alikuwa anasubiri tu sheria yake imuongoze basi. Q ni kupoteza interest, kupoteza maslahi. Yaani amepoteza maslahi, yani hana maslahi yoyote na wewe. Kwa hiyo nolle prosequi kwanza yenyewe ni document. Yaani ni document ambayo DPP anaiandikia mahakama. Ni kama taarifa, anaitaarifu mahakama kwamba mimi nimepoteza interest na hii kesi, sitaki kuendelea nayo. Na kwa bahati nzuri sana sheria haijasema aseme kwa nini. Yaani mahakama haina mamlaka ya kukuuliza kwa nini umeenter nolle. Yaani kwa nini umesema huna interest ya kuendelea na hii kesi. Lakini pia kwa ufafanuzi zaidi, nolle prosequi, yani DPP akienter nolle prosequi haimzuii yeye kukamata tena. Unajua jinai hazina expire date. Yaani makosa ya jinai hayana muda kwamba imeisha leo. Umeelewa? Anajipa muda pia DPP. Anainta nolle, anajipa muda pia. Lakini sheria hiyo inamruhusu kwa kosa hilo hilo kwa mtu huyo huyo kuja kumkamata tena baadaye pale atakapojiridhisha kwamba maybe alitaka fanya uchunguzi zaidi na vitu kama hivi, lakini hawezi kuendelea kufanya uchunguzi zaidi kwa kesi kama ya Mbowe. It is public known, yani hakuna asiyeiona, hakuna asiyejua kwamba hapakuwa na kesi. Kwa hiyo mimi nimpongeze DPP, na mimi ni muumini wa mtu akifanya kweli, akifanya vizuri, hasa anayefuata sheria, mimi nampongeza, haijalishi ni wa upande gani, ni wa namna gani. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze DPP sana kwa kufuata sheria, sio kwa kuangalia mivutano ya kisiasa, kwa kufuata sheria. Na rai yangu atumie sheria hizi hizi na kwa wengine. Tuna wafungwa wengi sana wa kisiasa walibambikizwa makesi kipindi cha uchaguzi. Lakini sio hao tu, tuna wafungwa wengi magereza na watuhumiwa wengi magereza ambao kesi zao zipo zipo tu, hazina mwelekeo, zinawapotezea tu muda waendesha mashtaka basi. At the end of the day ofisi ya DPP inashindwa kesi. Kesi umeipeleka miaka 3, alafu dakika za mwisho unashindwa kesi au unaiondoa kwa nolle. Tutoke kwenye hayo maisha ya kupoteza kwanza gharama, halafu ndo unakuja unaanza kuinta nolle. Sasa kwa mfano leo hii, unajua sheria za Tanzania ni za ajabu sana. Hasara taifa limeshaingia na kesi ilikuwa imeshafika mwishoni, halafu wameita nolle. Wewe unafikiri hiyo gharama iliyotumika analipa DPP au analipa rais? Si kodi za wananchi zinalipa? Manake walioingia hasara hapo ni wananchi. Mimi rai yangu kwa DPP, aanze kutumia hizi sheria mwanzo kabisa wa kesi inapoanza. Kama itaonekana kesi haina mwelekeo mbele wala nyuma, anaitoa mapema, sio kusubiria mpaka hasara ziingie kama hivi. Ninachokiona, naiona Tanzania mpya, naiona Tanzania ya usawa, naiona Tanzania ya kufuata sheria. Kuanzia hapa kwa DPP hapa. Huko nyuma nilikuwa naona giza tu, lakini kuanzia hapa kwa DPP naiona Tanzania ya kufuata sheria. Na ili kusiwe na mivutano mingi, tuwe tunatumia sheria zaidi, sio matamko ya kisiasa, sio tamko la mtu, maagizo ya mtu. Sheria zote zipo, tuna sheria 1000 na tukisema turudi kwenye sheria mjini hapa tutaheshimiana. Tutumie sheria, tuache kutumia matamko au maagizo ya watawala. Nguvu itaongezeka mara 800 kwa sababu automatically mwenyekiti wetu alipokuwa ndani, kibinadamu tu kuna ari fulani inapungua kibinadamu. Lakini pia kumbuka tuna wanachama wachanga ambao ndo wanaipenda Chadema, ndo wameingia Chadema. Wakisikia Freeman Mbowe yuko ndani, ambaye ndo mwenyekiti wa Chadema, wanafikiria mi nani kama mwenyekiti wao yuko ndani. Kwa hiyo kwa kifupi, kuna nguvu fulani ya wanachama wachanga. Sisi wengine ni makamanda, tunakomaa. Tulikuwa tunaamini ipo siku Mungu atatenda, Mbowe atatoka. Lakini je, wale wanachama wachanga wale, of course walikuwa disappointed, walirudi nyuma. Na sio tu kwa hili la Mbowe, kuna wafungwa wa kisiasa kwenye maeneo yote Tanzania, nayo iliwa discourage, walirudi nyuma sana. Kwa hiyo waliokuwa na komando kama sisi wa miaka yote tupo, inyeshe isinyeshe tupo. Lakini wale wanachama wachanga baadhi tuliwapoteza, lakini mimi naamini kupitia hili watasema sasa tunarudi kazini. Exactly. Ni sahihi tulikuwa na hizo program mbili, lakini program kubwa ambayo itaendelea zaidi ni ya kudai katiba mpya. Kwa nini tutaendelea na hiyo program? Kwa sababu baada ya mwenyekiti kuwa ndani, kwanza mwenyekiti aliingizwa ndani kwa ajili ya kufifisha.
Hapo naongea sasa kimtazamo wa kisiasa, kwa sababu ilifunguliwa kisiasa. Labda niseme tu kesi ilifunguliwa kisiasa, ilikuwa ya kisiasa. Hukumu imetoka kwa mujibu wa sheria. Lazima utofautishe hivyo vitu viwili. Ilikuwa ya kisiasa na mkakati ulikuwa ni kufifisha mchakato wa katiba mpya. Lakini wakati wa Mungu ndo huu. DPP ameongozwa na Mungu kufuata sheria. Alipoangalia sheria amekuta anamwachia. Sasa vuguvugu lile la kudai katiba litakuwa mara 800. Kwa sababu tulikuwa tunawaza katiba wakati huo, unawaza katiba wakati bosi wako yuko ndani, unawaza katiba wakati mwenyekiti yuko ndani. Kwa hiyo kuna nguvu fulani kibinadamu ilipungua na zile harakati zilipungua. Nyinyi wenyewe mshinde kwenye kesi, nyinyi wenyewe mwanze harakati za kutembea mikoani. Kwa hiyo ilituletea wakati mgumu sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Mimi binafsi naamini Mungu ndo amefungua ubongo wa DPP arudi kwenye sheria. Kazi ya kudai katiba ndo kwanza inaanza. Kwa sababu haya yote, hizi changamoto zote, ili hawa ma DPP wawe wanatumia sheria muda wote, tunatakiwa tupate katiba mpya. Katiba mpya imetoa mno mamlaka ya kiuteuzi. Hawa wateuzi wanahama kwenye sheria, wanasubiri tamko la mteua wao aliyewateua. Ndio changamoto iko hapo. Hawa ma DPP wanateuliwa, wangekuwa hawateuliwi ni professional zao, wana ajira za kudumu, wangekuwa wanatumia sheria toka miaka mingi.
Hukumu ya leo ya mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Freeman Aikaeli Mbowe nimeipokea kwa mtazamo chanya, japo sio kwa asilimia zote, kwa maana ya kwamba ni kweli mahakama kimsingi imetenda haki, japo haki imecheleweshwa. Kimsingi haki imecheleweshwa kwa sababu haki yako ikicheleweshwa huja kwa mtindo wa kama zawadi. Sasa kwa kuhusiana na masuala ya haki haya, hatuhitaji huruma za watawala kuweza kupata haki yetu. Hiyo bado inakuwa ni haki ile ambayo sisi kama sisi hatujaipigania kwa kiwango kile ambacho kinafaa, kumaanisha kwamba tunahitaji kuwa huru na juhudi zetu wenyewe. Tunahitaji kuwa huru na juhudi zetu wenyewe, kwamba leo hii Freeman Mbowe anapokuwa nje, uhalali wa furaha yetu ni upi? Uhalali wa furaha yetu ya kufurahia kuachiliwa kwa mwenyekiti wa chama cha upinzani angali amekaa miezi yote hii, miezi kama karibia mitano au zaidi ya mitano. Kama chama cha upinzani Chadema, ni kweli inabidi tuwe ndo vile tunategemea ni kama nguvu ya mtu mmoja. Hiyo inakuwa ni aibu. Kutegemea nguvu ya mtu mmoja au ari ya nguvu ya mtu mmoja, hiyo ni aibu. Lazima ijulikane kabisa kama chama cha upinzani. Chama cha upinzani sio tu kuvaa sare. Sio kwamba unatoka umevaa skafu ya Chadema ndio wewe. Upinzani ni kuhakikisha kwamba unaisaidia taifa lako kurekebisha, kwa sababu inabidi unaangalia, yani kuirekebisha serikali iliyopo madarakani ndio kulirekebisha taifa, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ndio inaweza ikatoa taswira mbaya kwa taifa. Unaweza ukawa ni mwanzo wa kupata demokrasia na uhuru wa vyombo vya sheria, hususan mahakama, waendesha mashtaka. Lakini tunahitaji kujua pale ilipoonekana Mbowe ana kesi ya kujibu kwa uhalali upi. Hiyo mahakama leo hii ambayo imetenda haki, ule wakati ambapo ilisema kwamba Mbowe ana kesi ya kujibu, uhalali wa kuzungumzia huo ulikuwa ni upi? Uthibitisho gani ulionekana kama Mbowe ana kesi ya kujibu? Kwa ndo hapo tunakuja kuangalia kwamba huenda kuna kitu fulani kinaleta pressure ili watu tuweze kujisahau. Unaona, tujisahau tukaona huyu mtu mwendesha mashtaka anafaa. Anaweza kaa anafaa, lakini fikiria huyo huyo kesho wakimtumia tena kwenye kesi ya aina hiyo hiyo, utasema aliyetenda haki kipindi kile, aliye ambaye alileta prosecutor hizo sheria ya kumwachia Mbowe, labda na saizi kutakuwa kuna matumaini. Ndo hapo mtu unalegezwa, baadaye unaachiwa uanguke. Kwa hiyo shida ni kujisahau, hatufai kujisahau. Kitu kingine, lazima Mbowe alipokuwa huko ndani atakuwa amepata mateso ambayo kiuhalisia sisi aidha hakuna hata ambaye hajaona. Kwa hiyo Huwezi kujua wamemhakikishia kitu gani, kwa maana kwamba ole wake tena aanze kuingia kwenye majukwaa. Sasa swala hilo hatufai tena kusikilizia, tunahitaji kuhakikisha tunakuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba swala la katiba mpya linaendelea na uanzishwe mchakato maalum ambao kila siku kila raia anakuwa anajua katiba mpya imeanza kuandikwa hapa kwa hatua hizi na hadi hapa iko hapa. Kama vipi kila raia wote walio kwenye mitandao ya kijamii wanakuwa wanapata PDF kwamba tumeishia hapa, kesho tunaendelea na hapa. Kila kitu kijadiliwe na kuwe kuna uhuru ndani ya uandaji wa katiba mpya yenyewe. Hapo ndo tutaweza kupata katiba mpya kwa ajili ya kizazi cha sasa na hata cha baadaye.